Sasa napenda kuchukua nafasi hii kutangaza washindi wa MAKISATU na zawadi watakazopata. Nitaanza na washindi wa shule za msingi. Mshindi wa kwanza ni Godfrey Elibariki Gabrieli kutoka shule ya msingi Kaloleni Arusha, na ubunifu wake ulihusisha ugunduzi wa malapa aina ya goga yanayosaidia watu wenye ulemavu wa kupinda nyayo. Mshindi wa pili ni Rashidi Muhamedi Kamando kutoka shule ya msingi Mingoyo Lindi, ambayo yeye ubunifu wake ulihusisha teknolojia ya uzuiaji wa ndege waharibifu wa zao la mpunga ukiwa shambani. Na mshindi wa tatu kwa shule za msingi alikuwa Stanislaus Daniel kutoka shule ya msingi ya St. Mathias iliyoko Rukwa, na ugunduzi wake ulihusisha kifaa cha kukatia mboga mboga. Shule za sekondari. Mshindi wa kwanza ni Amos Moses Kaseko kutoka shule ya sekondari ya Ilboru iliyoko Arusha, na ubunifu wake ulihusisha kifaa cha kiautomatiki cha kugundua maambukizi ya watoto chini ya miaka 5. Mshindi wa pili alikuwa ni Waziri Jumanne Lugazo kutoka shule ya sekondari ya ufundi Tanga iliyoko katika mkoa wa Tanga, na ubunifu wake ulihusisha kifaa cha kubaini uvujaji wa umeme, yani electric leakage sensor. Mshindi wa tatu alikuwa ni Edita Philip Balde kutoka shule ya sekondari ya Babati Manyara, ambaye ubunifu wake ulihusisha uvumbuzi wa majani yanayotumika kuvutia nyuki katika mizinga. Kundi la vyuo vya ufundi stadi. Mshindi wa kwanza ni Gosbert Mutalemwa kutoka VETA Kipawa, ambayo inajihusisha na masuala ya ICT iliyoko Dar es Salaam, na ubunifu wake ulihusisha mfumo wa kielektroniki unaowezesha umeme kuingizwa kwenye mita za luku baada ya kulipia kwa njia ya simu. Mshindi wa pili ni Frederick Notley Uliki kutoka VETA Kihonda iliyoko Morogoro, na ubunifu wake ulihusisha mashine ya kuzindua unga wa ubuyu kwa kutumia umeme. Mshindi wa tatu ni Yuda Basili Temba kutoka VETA Moshi Kilimanjaro, ambaye ubunifu wake ulihusisha kifaa cha kuchenjua dhahabu kwa njia ya kielektroniki. Kundi la vyuo vya ufundi wa kati. Mshindi wa kwanza ni Coleman Tadei Ndetembea kutoka Twende Innovation Center ambayo iko katika mkoa wa Arusha, na ubunifu wake ulihusisha kitu maalum cha magurudumu matatu kinachotumiwa na watoto wenye matatizo ya uti wa mgongo kinachokunjika kulingana na umri wa mtumiaji. Mshindi wa pili ni Ramadhani Muhamedi Abubashiri kutoka Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam, ambaye ubunifu wake ulihusisha kifaa cha kutambua upotevu wa gesi na kutoa taarifa kwa mhusika kupitia ujumbe wa simu ya mkononi. Na mshindi wa tatu katika vyuo vya ufundi wa kati ni Wilbrod Edwin Nyirenda kutoka Chuo cha Uhandisi cha Al Maktoum ambacho kiko Dar es Salaam, na ubunifu wake ulihusisha mfumo wa kulipia maji kwa kutumia kadi janja kabla ya matumizi. Vyuo vikuu. Katika kundi la vyuo vikuu, mshindi wa kwanza ni Cecilia China kutoka Taasisi ya Nelson Mandela ya Sayansi na Teknolojia iliyoko katika mkoa wa Arusha, na ubunifu wake ulihusisha chakula cha asili chenye omega 3 na DHA kwa ajili ya maendeleo ya ubongo. Mshindi wa pili ni Winisia Makirita naye kutoka Taasisi ya Nelson Mandela ya Sayansi na Teknolojia iliyoko mkoa wa Arusha, na ubunifu wake ulihusisha dawa ya asili ya kuua viwavijeshi vamizi. Ubunifu wake ulihusisha dawa ya asili ya kuua viwavijeshi vamizi. Mshindi wa tatu ni Christina Charles naye kutoka Taasisi ya Nelson Mandela ya Sayansi na Teknolojia, ambaye ubunifu wake ulihusisha njia rahisi na ya gharama nafuu ya kuandaa dawa za kusindika ngozi kwa kutumia magome ya miti ipatikanayo kwa wingi. Kwa hiyo hii ni changamoto kwenye vyuo vikuu, wote wametoka katika taasisi moja. Ninafahamu vyuo vikuu vyote vinafanya kazi nzuri, lakini sasa mambo ya mashindano ina maana wajitume zaidi ili mwakani angalau itapendeza zaidi, pia na vyuo vingine vikiibuka katika kundi la washindi. Taasisi za utafiti na maendeleo. Mshindi wa kwanza ni Godfrey Mwinama kutoka TEMDO iliyoko Arusha, na ubunifu wake ilikuwa ni mashine ya kuchakata mazao mbalimbali inayoendeshwa kwa kutumia trekta ndogo aina ya power tiller. Mshindi wa pili ni Honest Liaru naye kutoka TEMDO Arusha, na ubunifu wake ulihusu mtambo rahisi wa kuchuja mafuta ya kula. Mshindi wa tatu ni Neva Mwambela Zekea kutoka TIRDO Dar es Salaam, na ubunifu wake ulihusisha kimeng'enya cha kuondoa manyoya ya wanyama kwa muda wa saa 24 baada ya kuchuna ngozi. Mfumo usio rasmi. Mshindi wa kwanza alikuwa ni Justin Awario Mungure kutoka Makumira Arusha, ambaye ubunifu wake ulihusu trekta ndogo inayoendeshwa na injini ya pikipiki inayotumia mafuta kidogo kulima eneo kubwa. Mshindi wa pili alikuwa ni Erasto Chiswamo kutoka Mpanda Katavi, na ubunifu wake ulihusu kiti cha wenye ulemavu na viungo kinachotumia mfumo wa elektroniki. Mshindi wa tatu alikuwa ni Leonard Gabriel Kushoka kutoka Tabora mjini, na ubunifu wake ulihusu mtambo wa kutengeneza mkaa mbadala kutokana na mabaki ya mimea. Zawadi watakazozipata. Ndugu waandishi wa habari, wizara yetu imejipanga kuendeleza ubunifu, na ndio maana tunahamasisha mashindano, lakini pia wanaoshinda tunawapa zawadi, lakini hata wale ambao si washindi walipata fursa ya kusafiri kuja mpaka makao makuu ya nchi, walipata fursa ya kuonyesha ubunifu wao. Kwa hiyo pia nayo ni zawadi, kwa sababu kumwezesha mtu kutangaza jambo analolifanya nayo ni zawadi tosha. Kwa hiyo kwa hawa washindi ambao pamoja na kazi nzuri za wabunifu wote 651 walioshiriki, hawa ambao waliibuka washindi bora zaidi kuliko wenzao, tutawapatia zawadi kama ifuatavyo katika makundi yote. Mshindi wa kwanza atapata zawadi ya shilingi milioni 5 kila mmoja. Washindi wa pili watapata zawadi ya milioni 3 na washindi wa tatu watapata zawadi ya milioni 2 kila mmoja wao.